Mmeficha watu au mmewanyima watu ufunguo wa maarifa. Wanaotaka kuingia mnawazuia, na wakati ninyi wenyewe hamuingii. Mmewanyima nini? Ufunguo wa maarifa. Maarifa ni ufunguo kwa mujibu wa neno la Mungu, Luka 11:52. Kwa hiyo ukiwa mtu wa maarifa, manake hakuna mlango wa maisha utashindwa kufungua. Kila kitu kitakuwa rahisi kwako. Mithali 11:9 inasemaje? Asiye haki humpoteza jirani yake kwa midomo yake mwenyewe, bali wenye haki wataokolewa kwa maarifa. Kwa maarifa yamebeba wokovu wako kwenye kila eneo la maisha. Haya, prayer point yangu ya saba ni moyo mkuu, moyo mkubwa. Mwakusikia watu wanasema una kifua? Una kifua? Nikikwambia una kifua lakini sio wazi kuanguka hapa au wazi kulia. Una kifua? Sasa kifua sio hiki. No, ni moyo. Kuna watu wana moyo mkubwa, yani ukimwambia we mbwa anasema wow. Asante. Na sio kama anafanya unafiki. Wewe nini nini tutaona, ubarikiwe. Hajakuchukia mahali ambapo kabisa unajua kabisa alipaswa kuchukia. Hawezi, hana huo muda. Moyo wake ni mkubwa, yani ni jarara. Hiyo takataka ndogo haiwezi kumwathiri. Ndio kitu ambacho najiombea na naendelea kujiombea. Mimi ninataka nifike mahali ambako lile neno la Mungu la wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza liwe halisi. Kama Mungu amesema wapo watu ambao hawana la kuwakwaza, kwa nini mimi nisifike hiyo level? Ndio hicho kinachojiombea, moyo ambao huwezi ukanikwaza. Yani hata ukijitahidi kiasi gani hutaweza. Yani hata ungekuwa shetani sitakwazika. Nikijitahidi nitasema nenda nyuma yangu shetani. Sio shetani tunaanza ngumi. Shetani nenda nyuma tu, sijali. Nipishe tu isiwe taabu. Yaani unajua hiyo level ni level ya moyo mkuu. Yaani shetani yuko mbele yako afu unamwambia tu nenda nyuma. Sio tunaanza sasa. Huo ndo moyo mkuu jue. Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 29. Maandiko yanasema Mungu alimpa Suleiman. Wafalme wa Kwanza 4:29. Wafalme wa Kwanza 4:29. Maandiko yanasema Mungu alimpa Suleiman hekima na akili nyingi sana. Akuishia hapo. Akampa na kitu gani? Na moyo mkuu sana. Kama mchanga ulioko pwani, kama mchanga wa bahari ulioko beach. Kwa maana yake hata ungekanyaga kiasi gani ule mchanga wa bahari unakanyaga ule. Watu wanaufanyia vitu vingi lakini hauna maneno. Umerelax. Maji yanakuja, bahari yanavu. Alafu baada ya muda unarudi tena kwenye nafasi. Hauna shida. Mchanga wa pwani. Zaburi ya 112, Zaburi ya 112 mstari wa 6 na 7. Zaburi ya 112 mstari wa 6 na 7. Neno la Mungu linasema mwenye haki hataondoshwa kamwe, wala hataogopa habari mbaya, kwa maana moyo wake u imara akimtumaini Bwana. Moyo wake u imara. Huu imara. Kwa kuna watu wana moyo wa karatasi. Yaani moyo wake ni mdogo, ana moyo mdogo huyo. Hujasikia? Yaani hadi watu wanafahamu ambao hawana hata neno, hawajui wanachosema lakini ndio wanasema neno. Ana moyo mdogo. Sasa kuna watu wenye moyo mkubwa. Andiko lingine ni Matendo 8:32. Kuhusu watu wenye moyo mkubwa. Alafu ukija kutoka hapo niambie mimi kuna mtu aniongeleshi mimi, yani unakwazwa na vitu ambavyo havipo yani. Wakati tayari kuna silaha kama hii kwenye gara ya ufalme. Matendo ngapi? 8:32. Hizo ni prayer points za lazima. Yani kama wewe ni mshirika wangu hapa, wala uhitaji kujiuliza. Yani una uchaguzi. Kwa sababu sitahitaji uniletee kesi ambayo ilihitaji tu hizi silaha. Sijui kesi gani, labda kama kuna maiti imekufa nyumbani. Hiyo ndio kidogo unaweza ukaja ukanisimulia, kwa sababu vyote vilivyobakia kwenye maisha vitakuwa covered na hizi prayer point. Kwa maana yake nimeshapunguza jukumu la kuombea watu labda wapya. Nao wakishasaidika tunawapa hizi prayer point, tunaachana nao. 32 inasemaje? Na fungu la maandiko aliyokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama nani? Kama kondoo. Na kama vile mwana-kondoo alivyo kimya mbele yake amkatae manyoya, vivyo hivyo yeye naye afunui kinywa chake. Huo ndio unaitwa moyo mkuu. Hivi uliwahi kuona, mimi nimeona nani video juzi, nilikuwa hajawahi kuona wale Kondoo wanaitwa wasufu wale wa Ulaya wanavyonyolewa. Unaweza kufikiri kama wanaondolewa, yani ni nyama inaondolewa, yani inaondolewa sehemu kubwa sana, yani labda refu kama hii. Hiyo yote ilikuwa ni ngozi. Yani imeshikana na ngozi, anabaki kipara. Lakini anakuwa ametulia zake, ananyolewa na mashine. Ametulia, sio anafanya vurugu, anarusha mateke. No. Huo ndio unaitwa moyo mkuu. Kama kondoo anyolewavyo manyoya. Kama unataka utakwenda utasearch unyoaji wa kondoo manyoya ili uelewe moyo mkuu ni wa namna gani. Reference yake nyingine Isaya 53:7. Isaya 53:7. Isaya 53:7 inasema, Isaya 53:7 kuhusu moyo mkuu. Hivi unajua hata prayer point hizi zimeshakuwa kama somo tayari. Zile yale maombi mliokuwa mnayaomba ndo haya. Mahali hapa pawe mahali pa neno, mahali pa nini, ndo hivi sasa. Aha, anaomba tusome mstari wa 7, Isaya 53:7 ili uelewe maana ya moyo mkuu. 1 2 3. Alionewa lakini alinyenyekea, wala akufunua kinywa chake. Kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam akufunua kinywa chake. Unafikiri mchezo namna hiyo? Unapitia hizi dhuruba. Yesu ndo founder wa moyo mkuu. Ndio maana kuna kitengo kwenye dini moja kanaitwa moyo mkuu wa Yesu, eh? Moyo mtakatifu wa Yesu. Okay. Nyingine hii sitaitaja. Anyway, nitaitaja tu kwa jina lakini nitafundisha sasa somo, ndio tunaanza series yake inaitwa, nimesema aina mbalimbali za upako wa Roho Mtakatifu. Sasa ziko kwa haraka haraka niliorodhesha kama 13. Na kila moja inatosha kula Jumapili moja. Kwa hiyo tutajifunza kwa urefu. Wewe andika tu aina mbalimbali za upako wa Roho Mtakatifu. Hiyo ni jambo la 8 ambalo naliombea. Kila siku najiombea mimi. Haya. Hapo siwezi hata kumwombea mke wangu kwa sababu anapaswa ajiombee, amuoneshe Mungu anataka. Aombaye upewa, atafutaye huona. Kwa hiyo hakuna maombi ya mke na mume kwenye haya. Kila mmoja anatetea kombe lake. Ya ambayo naweza nikamwambia ni yale, baba mpe hekima, alee watoto vizuri, msaidie awe mke, msaidie awe mlezi mzuri, awe mama mzuri kwa watoto wa kiroho. Hayo sawa hayo. Hayo. Ila haya ni lazima uyatake mwenyewe kwa Bwana. Jambo moja nimelitaka nalo ndilo nitakalo. Lazima utafute mwenyewe. Jambo la 9, hofu ya Mungu. Hofu ya kweli ya Mungu. Genuine fear of God. Unajua kuna hofu ya Mungu bandia na hofu ya Mungu ya kweli. Hiyo unajua kwamba kuna watu wana hofu ya Mungu kwa sababu ya mazingira na hali na vitu vilivyokaa. Ila siku akipata upenyo, hiyo hofu ya Mungu inayeyuka. Kuna mtu anaweza akawa na hofu ya Mungu kwa sababu kuna watu wanamfahamu hapo, au kwa sababu ataaibika akifanya kitu fulani. Labda kwa mfano akizini akapata mimba, watu watamsema. Kwa hiyo hofu yake iko hapo. Hapo anasema mimi siwezi kufanya hicho kitu. Hasara zake ni kubwa. Sio hasara zake. Inapaswa ifike mahali ambako ufanyi sio kwa sababu ya athari, ila ni kwa sababu ya Mungu, kama Yusufu alivyokuwa sasa. Ile ndio hofu ya Mungu ya kweli sasa hivi. Nitendeje uovu mkubwa nimkose Mungu? Yaani God is the only factor, sio kitu kingine. Hiyo ndio inaitwa hofu ya kweli ya Mungu. Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 10. Hautendi dhambi kwa sababu eti watu watakucheka, oh, ameshindwa urokole, ameshindwa kuendelea. No. Mrokole amefanya kitu ambacho sio cha, wala. Hayo. Haya hayana shida. Unaweza kusema kwani nani ambaye si mwanadamu? Ukajitetea hata kuelewa na mimi ni mwanadamu bwana, ingawa ni mrokole. Unaweza ukajitetea. Lakini ukiwa na ile hofu ya kweli wa Mungu, maana yake unakuwa accountable kwa nani? Kwa Mungu. Hiyo ndio hofu ya Mungu ya kweli ambayo naizungumzia sasa, ambayo siku hizi ni nadra. Ni nadra kabisa, kama kupata mwari wa Kizaramo. Yaani ukute mwari wa Kizaramo sio mchezo, ameshachezwa hapo siku hiyo ndio kesha poteza, sio mwari tena. Sasa ndivyo ilivyo sasa hivi, hali ni mbaya. Hii ni roho ya Mungu pia, kwa mujibu wa Isaya 11:2. Roho ya kumcha Mungu, roho ya kumcha Mungu, the spirit of the fear of the Lord is the spirit, ni roho kabisa ambayo inakufanya umche Mungu, umuogope Mungu.
Yaani maana yake yote unafanya, je, angekuwa Yesu angefanya? Je, mbingu zinanitazama? Nikiferi hapa nimemferisha Mungu. Hiyo ni level kubwa sana ya uchaji. Sio kwamba kanisa letu litaaibika, mchungaji atatukanwa. Hayo ni nyongeza. Ila cha muhimu sana ni Yesu. Mungu. Umeelewa? Ayubu 1:1-2, Ayubu 1:1-2, alafu mstari wa 8 na wa 10. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, alafu mstari wa 8 hadi wa 10. Mungu alikuwa anamjua Ayubu, alikuwa na hofu ya Mungu ambayo mpaka Mungu mwenyewe anajua kabisa. Mungu anasema kabisa hakuna kama Ayubu. Huyu jamaa ni mchaji. Yaani mimi Mungu mwenyewe nimekaa chini nimeshangaa hakuna kama yeye duniani. Kwa maana kuna wengine wana hofu ya Mungu lakini hii ya Ayubu imepitiliza. Ni very special. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, halafu mstari wa 8 hadi wa 10. Jambo la 10 ninalojiombea ni maisha ya haki, utauwa na utakatifu. Maisha ya haki, utauwa na utakatifu. Hizi prayer point nzuri unaweza kuzivunja kwenye makundi matatu. Asubuhi ukawa unanyuka 3, mchana unapiga 3, jioni unapiga 3, usiku kabla hujalala unapiga 2. Zimeisha. Maandiko yangu hapa mimi nimeweka Zaburi ya 16:3, watakatifu walioko duniani. Sasa nataka kuwa mtakatifu. Yaani kama Mungu anavyosema wapo duniani na hao ndio walio bora, na hao ndio wanaompendeza Mungu. Zaburi ya 16 mstari wa 3 inasema watakatifu walioko duniani, hao ndio walio na hao ndio niliopendezwa. Hajasema watakatifu waliokufa akatangazwa na dhehebu au kanisa fulani. Walioko wapi? Hapa hapa Changanyikeni, hapa hapa uwanja wa vurugu, hapa hapa ambako dhambi zimejazana, uovu unaonekana ni ukweli. Siku hizi uovu ndo wema. Yaani nimetoka Musoma huko nimekuta vituko. Mtoto ana miaka 15 anakuandikia swali. Nina mpenzi wangu, mimi na miaka 15 na mpenzi wangu ana miaka 13, tufanyeje ni asipate mimba? Mwingine anakuuliza swali, je, inawezekana kabisa kwa binti kufika form 4 akamaliza bila kutoa mimba? Yaani hiyo ni swali, maswali ya kawaida ambayo nimekutana nayo wiki hii nilipokuwa Musoma, ninapita mashuleni. Nimepita shule 10. Yeah, ni kawaida yani. Walimu wananitongoza. Ukimkatalia anakupa adhabu na kupiga. Nifanyeje? Ukimkata, kuna vijana, kuna wakaka wanakutongoza, ukiwakatalia wanakuvizia njiani, wanakupiga au wanakushika kwa nguvu. Nifanyeje? Sasa manake yani mambo ya kawaida kwenye zile jamii. Kuna mwalimu akaniletea taarifa akasema kuna binti mmoja, acha kusinzia Karen. Kuna binti mmoja alikuja kuambia walimu amebakwa njiani na kijana ambaye alikuwa anamkatalia, akamkamata njiani akampiga mtama akambaka. Akaja shuleni akaeleza. Walimu wakaita wazazi, wakaita wazazi wale kijana. Eti mama wa binti anamwambia, sasa na wewe mkono umefanya hivyo, si ungemuomba? Yaani unaweza ukaona vituko. Hayo ndio niliyoyaacha Musoma. Kule mtoto akimaliza form 4 hata kama ana 0 lakini hajapata mimba, wanafanya sherehe kwanza. Hajaleta aibu. Imagine. Kuna sehemu na sehemu. Hii ni Tanzania ya viwanda. Tena 11. Jambo la 11 ambalo mimi naliombea. Akili inayofanya kazi haraka. Akili inayofanya kazi haraka kwa kizungu tunaita quick understanding. Quick understanding. Isaya 11:2-3. Isaya 11:2-3. Maandiko yanasema, and the spirit of the Lord shall rest upon him, the spirit of wisdom, of understanding, of knowledge, of power, of might, and of the fear of the Lord. And he shall make him of quick understanding. Woo! He shall make him of quick understanding. Atamfanya kuwa na akili inayofanya kazi haraka. Atamchezo. Hilo neno la Bwana ujue. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7. Inasema yafahamu sana haya nikuambiayo, kwa kuwa Bwana atakupa akili katika mambo yako yote.
Halafu tuko hapa watu wanasema sijui, yani niko gizani, sijui nifanye kipi niache kipi, na maandiko yako wazi, Mungu anaweza akampa mtu akili katika mambo yake. Ay, jamani, tunachezea mgao. Hiyo unaweza.